بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وإمام المتقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya fiqhi katika kitabu Manhaju Salikin cha al-Imam Abdurrahman ibn Nasir As-Saadi rahimahullahu ta'ala. Na leo tutaanza katika mlango wa maji kwenye kitabu Tahara, baada ya kusoma utangulizi. Qala rahimahullahu ta'ala: faslun fil miyahi. Wa amma as-salatu falaha shurutun tataqaddamu 'alayha, faminha at-taharatu, kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: la yaqbalu Allahu salatan bighayri tuhurin. Muttafaqun alayhi. Faman lam yatatahhar min al-hadath al-akbar wal-asghar wan-najasa fala salata lahu. Anasema Al-Sheikh As-Saadi: faslun, pambanuzi, fil miyahi, katika maji au kuhusiana na maji. Almiyahu ni jam'un ya neno ma'un, na almuradu bihi, maksudio ni anwa' almiyah, aina za maji. Hakusudii katika anwani hii kuzungumzia maji machache na maji mengi, bali makusudio katika anwani ni kuzungumzia aina za maji, maji yanayofaa kujitaharishia na yale maji ambayo haifai kujitaharishia. Akasema Allah mrahim: wa amma as-salatu, na amma sala, wa amma as-salatu, na amma sala, falaha shurutun, inayo masharti. Falaha shurutun, inayo masharti. Sala ina masharti. Tataqaddamu, yanatangulia. Tataqaddamu, yanatangulia hayo masharti hayo, alaiha, juu ya sala au juu yake. Neno as-sala maelezo yake tutayatoa tukifika katika kitabu sala, maana yake na taarifu yake. Na amma aliposema falaha shurutun, ina masharti.
Ashartu fi lughati al-arabiyya al-alama. Neno sharti katika lugha ya Kiarabu lina maana ya alama. Neno ash-shart katika lugha ya Kiarabu lina maana ya alama, na katika istilahi wanasema ash-shartu huwa ma yalzamu min adamihi al-adam. Sharti ni ile ambayo inalazimu, huwa nayo, ma ni ile ambayo yalzamu inalazimu, min adamihi al-adam, kukosekana kwake kukosekana kilichoshurutishwa. Maana sharti ni nini? Sharti ni kitu ambacho kukosekana kina lazimu kukosekana kwake kikosekane kile kilichoshurutishwa. Huwa ma yalzamu min adamihi al-adam, ni ile ambayo inalazimu kukosekana kwake kukosekana kwa kile kilichoshurutishwa. Wala min wujudihi alwujud, wala hailazimu kupatikana kwake kupatikane kilichoshurutishwa. Wala min wujudihi alwujud, wala kupatikana kwake kupatikana kwa kilichoshurutishwa. Wala adamu lidhatihi, wala kukosekana kwa dhati yake. Hapa Sheikh amesema sala ina masharti, tukatoa fafanuzi kuhusiana neno sharti. Sharti ni kitu ambacho kinalazimu kupatikana kwa sharti ndiyo kupatikana kwa kilichoshurutishwa, lakini si lazima kupatikana kwa sharti basi kile kilichoshurutishwa na chenye lazima kipatikane. Ahlul ilm wanatolea mifano mingi. Mathalan, kwa kuwa tupo katika mlango wa sala, tutolee mfano wa sala. Dukhulul waqt shartun min shuruti as-sala, kuingia kwa wakati ni sharti katika masharti ya nini? Ya sala. Sharti maana yake ni nini? Huwa ma yalzamu min adamihi al-adam, ni ile ambayo inalazimu kukosekana kwake, kukosekana kwa kilichoshurutishwa. Kwa hiyo atakayeswali swala nje ya wakati itakuwa amekosa sharti la swala. Kwa hiyo kukosekana kwa sharti la swala kunapelekea ile swala ambayo imeshurutishwa pia na yenyewe ikosekane. Sawa. At-tahara shartun min shuruti as-salah, kukosekana kwa tahara ambayo ndiyo mashuruti, ambayo ndiyo sharti. Kukosekana kwa nini? Kwa tahara ambayo ndiyo sharti. Kule kukosekana kwa tahara kunalazimisha Kuna lazimika almashrut ambayo ni as-sala na yenyewe pia isipatikane. Sawa? Lakini kupatikana kwa tahara, wala min wujudihi alwujud, kupatikana kwa tahara hakulazimiki lazima swala yenyewe ipatikane. Kwa maana huko uwezekano mtu akawa ni tahara lakini asisali, na kukosekana kwa tahara hakupelekei swala isipatikane, ikawa dhati ya swala haipo. Kwa ukichunguza kwamba utaona kwamba sharti ni kitu muhimu mno katika upande wa kusihi ibada. Si kusihi ibada tu, yani sharti ni kitu muhimu mno katika swala zima la kupatikana kilichoshurutishwa. Kukosekana kwa sharti ni sababu kubwa sana ya kile kilichoshurutishwa kisipatikane. Sasa swala ina masharti. Swala ina nini? Ina masharti. Tataqaddamu alaiha, yanatangulia masharti juu ya hiyo swala. Kwa hiyo utapata kujua hapa kwamba sharti, kutekelezwa kwa sharti ndio ufunguo wa kuingia kwenye kile kilichoshurutishwa. Mfano tukasema sharti la kuhudhuria darasa, kuna darasa imefunguliwa, sharti la mtu kukubaliwa kuingia darasani awe ana wake wawili na kuendelea. Sawa? Ili uingie darasani lakini unatakiwa na wake wawili. Ina maana mwenye mke mmoja hatoingia darasani kwa sababu hajatimiza masharti. Kwa utaona ya kwamba kufahamu masharti ni jambo muhimu sana katika kila kitu ambacho unachotaka wewe kukitekeleza, iwe ni upande wa muamala au ni upande wa ibada. Na ndio maana vile vile hata al-Islam laha shurutu, ndio kuna shurutu za la ilaha illa Allah, masharti ya la ilaha illa Allah. Atakayetekeleza yale masharti ya la ilaha illa Allah fahuwa muslim, fahuwa muslim. Na yule ambaye hatutekeleza masharti ya la ilaha illa Allah si muislam, hawezi kuwa muislam. Sasa je, uwezekano wa mtu kutekeleza ibada bila ya kujua masharti upo? Uwezekano wa mtu kutekeleza ibada bila ya kufahamu masharti upo? Inawezekana? Yani ibada yake ikasihi naye hajui masharti? La, kwa sababu atapokuwa yeye ameingia katika jambo alafu hafahamu masharti yake, hatojua ni wakati gani ibada yake imesihi na wala hatojua wakati gani ibada yake imeharibika, sababu hajui masharti. Na ndio maana vile vile kama wewe ni Muislamu halafu shurutu za la ilaha illa Allah huzijui, sawa? Shurutu la ilaha illa Allah hauzijui, basi fanya jitihada uzijue.
Usije ukajihisi kwamba wewe ni Muislamu, kumbe katika Uislamu wewe haupo. Kama tulivyozungumza katika darasa ya jana, Uislamu si kabila wala Uislamu sio ukoo. Uislamu ni dini. Tayib, turudi katika darasa yetu. Siku zote masharti yanakuwa kabla ya kile kilichoshurutishwa, na Sheikh ameelezea kwamba masharti yanatangulia nini? Yanaitangulia hiyo swala. Faminha at-tahara, miongoni mwa masharti hayo ni at-tahara. Kabla tujasoma, kuna faida moja nataka kuitoa. Wanawachuoni wa Kiislamu walipokuwa wakielezea nafasi ya masharti katika upande wa ibada, man taraka shartan min ash-shurut, sawa, man taraka shartan imma sahwan au jahlan fala yasihhu al-mashrut. Man taraka shartan imma jahlan au sahwan fala yasihhu al-mashrut alayhi wa alayhi al-i'ada. Wanasema ahlul ilmi, atakayeacha sharti imma kwa kusahau au imma kwa ujinga, kutokujua, basi kile kilichoshurutishwa hakitasihi, batalat, na atalazimika kukirudia tena kile kilichoshurutishwa. Hii kaida unaweza ukaifanyia tatbiq katika vitu vingi sana. Man taraka shartan min shurut imma sahwan au jahlan fala yasihhu al-mashrut, fala yasihhu al-mashrut wa alayhi al-i'ada. Atakayeacha sharti lolote katika masharti yaliyoshurutishwa, ima kwenye swala, kwenye zaka, kwenye hija, katika saum, na vile vile katika muamalat, ima katika ndoa au katika talaka au katika eda, akawa ameacha sharti, kile kilichoshurutishwa hakitasihi mahma kana, imma ameacha kwa kusahau au ameacha kwa kutokujua, kile kilichoshurutishwa hakitosihi na atalazimika kukirudia. Mfano, nani ataleta mfano? Mfano kama miwili hivi katika ibada na katika muamala. Naam.
Ikiwa unataka kumuoa mwanamke alafu akakwambia mimi ili unioe sharti langu ni kwamba utakaponioa usioe mke mwingine, maana yake hilo ni sharti. Kwa hiyo sasa kama ukimuoa alafu baadaye ile sharti ukaja ukalivunja, itabidi ndoa irudiwe kufungwa tena.
Huyu anataka kuturejesha katika jambo la jana. Kuna shurutu, kuna shurutu siha, sawa, kuna shurutu as-siha ambazo zimewekwa na sheria.
Katika upande wa ndoa kuna shurutu nikah na kuna shurutun fi nikah, masharti mawili tofauti. Kuna masharti ya ndoa na kuna masharti ndani ya ndoa. Masharti ya ndoa, shurutu nikah, ni yale masharti ambayo sheria imeyaweka. Halafu kuna shurutun fi nikah, ni yale masharti ambayo kayaweka mume au kayaweka mke. Yale masharti ambayo yamewekwa na sheria ndio tunayokusudia sisi, ambayo likikosekana moja basi kile kilichoshurutishwa hakitopatikana. Sasa hili ambayo umelizungumza wewe ni masharti ndani ya ndoa ambayo sheria imemruhusu mume au mke kabla hawajafunga ndoa kuweka masharti yote watakayotaka wao wenyewe, maadamu waridhiane tu basi. Sasa masharti haya yatapokuwa yamekiukwa, mume au mke anakuwa na khiari aendelee kuwepo ndani ya ndoa au avunje ndoa. Kwa hata ile swali la jana tulilouliza kwamba mtu ameoa mwanamke, kabla hajamuoa akamwekea sharti, usioe mke mwingine zaidi yangu. Baada ya kufunga ndoa yule bwana akaja akaoa, amevunja masharti waliokubaliana baina yake yeye na mke wake. Kwa hiyo baada ya kuvunja haya masharti, huyu mke huyu ndoa haitovunjika, ndoa haitovunjika, isipokuwa huyu mke atapewa nafasi na sheria ya kuendelea kukaa katika ndoa au kufanya nini? Kuvunja ile ndoa. Ushaelewa eh? Naam. Itakuwa pia jawabu limeshapatikana katika swali la jana, si ndio? Tayeb. Mfano mwingine katika ile jambo la ndoa, katika masharti ya ndoa ni kupatikana kwa wali, si ndio? La nikaha illa biwaliyi, hakuna ndoa bila ya wali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ayyuma imra'atin nakahat bighairi idhni waliyiha fanikahuha batil, mwanamke yoyote atakayeolewa bila ya idhini ya walii wake ndoa yake ni batil. Kwa hiyo ndoa yoyote itakayofungwa bila idhini ya walii, hakuna haja ya kusumbuka sana, kwa sababu sharti wali ni sharti katika masharti kusihi kwa ndoa. Maadamu wali hayupo au wali hajatoa idhini, basi ndoa hakuna. Sawa, ndoa ni hakuna, yaani ndoa inakuwa ni batil, kwa watalazimika kurudia tena kufunga ndoa. Tumeona nafasi ya masharti, si ndio? Hiyo ni nafasi ya sharti katika sheria ya dini ya Kiislamu. Na jambo la mwisho la kumalizia katika upande huu wa sharti, sharti linatekelezwa kwa kadri ya istitaa. Sharti linatekelezwa kadri ya nini? Istitaa. Kwa maana lau kama mtu anatakiwa afanye ibada, alafu katika masharti ya ile ibada sharti moja hawezi kulitekeleza kulingana na udhuru ambao yeye umemkuta, basi ataambiwa tekeleza hili sharti kwa kadri utakavyoweza. Mfano, mtu ni mgonjwa halafu hawezi kusimama wala hawezi kukaa, ameparalyze. Allah tukinge na maradhi hayo. Ametokwa na najis, Na muda wa swala umefika, hakuna kumtaharisha. Je, ataswali ama hatoswali? Ataswali. Sawa. Kwa lile sharti la at-tahara kwake yeye litaporomoka. Sawa. Na anaona ya kwamba nikisubiria mtu aje nitaharishe, muda wa swala utakuwa umetoka, basi ataambiwa swali swali, na lile sharti litakuwa nini? Limeporomoka. Haya, tuendelee. Kisha Sheikh akasema faminha at-tahara, miongoni mwa masharti hayo ya sala ni at-tahara. Ni at-tahara maana yake ni usafi, na usafi unaokusudiwa hapa ni usafi wa nje. At-taharatu adh-dhahira ni usafi wa nje, ama usafi wa ndani haunazungumziwa kwenye vitabu vya tauhidi na aqida. Na usafi wa nje ni kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalu Allahu salatan, Allah hakubali swala yoyote. La yaqbalu Allahu salatan, Allah hakubali swala yoyote, bighairi tuhuri, kwa dhamma ya ta, bighairi tuhurin. Kuna tofauti baina ya tuhuri na tahuri. Sawa? Tuhuri ni kile kitendo cha usafi chenyewe, na tahuri ni kile kinachotumiwa kwa ajili ya kusafisha. Ndio maana katika hadithi imekuja almau tahurun, sawa, sio almau tuhurun. Almau tahurun, maji ni safi, kwa sababu ndiyo nyenzo inayotumika kwenye kujisafishia. Lakini katika tahara Mtume kasema la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhurin, Allah hakubali swala yoyote pasi na tahara. Hadithi muttafaqun alayhi. Lakini khata, makosa, hadithi sio muttafaqun alayhi, hadithi akhrajahu Muslim. Kwa sababu hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi ni hadithi ya Abu Huraira ambayo akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, inayosema la tuqbalu salatu man ahdatha hatta yatawadda. Hii ndio hadithi muttafaqun alayhi. Ama hadithi la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhurin, hadithi hii akhrajahu Muslim faqat wa lam yukhrijuhu al-Bukhari. Na Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala anaelezea kwamba sanadi ya hadithi hii haijakamilisha masharti ya Imam Bukhari katika sahihi yake, na ndio maana Imam Bukhari hadithi hii hakuitaja katika sahihi yake, bali ameitaja katika tarjama ya mlango, kwa sababu al-Imam al-Bukhari yeye amejiwekea utaratibu wa kuweka hadithi ndani ya sahihi yake kwa kuangalia sanadi za hadithi. Sasa sanadi ya hadithi hii ambayo akhrajahu Muslim haijakamilisha masharti ya al-Imam al-Bukhari. Faman lam yatatahhar, yoyote ambaye hatojitaharisha. Faman lam yatatahhar, yoyote ambaye hatojitaharisha, min alhadathi al-asghari, min alhadathi al-akbari, kutokana na hadathi kubwa. Hadathi kubwa ni nini? Wanasema alhadathu al-akbar huwa kullu ma yujibu al-ghusl. Hadathi kubwa Ni ile ambayo inaiwajibisha kuoga, ndio hadathi kubwa. Na vinavyowajibisha kuoga ni kama vile kutokwa na manii, sawa, imma kwa tendo la ndoa au kwa kuota au kwa kujichua, manii yakatoka, wewe unatakiwa uoge, au kufanya tendo la ndoa hata kama mtu hatotoa manii. Akifanya tendo la ndoa hata kama manii hayakutoka, anatakiwa akaoge. Au vile vile mwanamke ambaye ametokwa na damu ya hedhi au na damu ya nifasi. Kwa hiyo alhadathu alakbar ni nini? Huwa kullu ma yujibu alghusl. Kwa hiyo mtu atapokuwa amepatwa na hadathi kubwa wal asghar, na hadathi ndogo. Hadathi ndogo ni nini? Wanasema hadathi ndogo huwa kullu ma yujibu alwudu, ni kila ambalo linalowajibisha kutawadha, ndiyo alhadathu asghar, kama vile kutokwa na haja ndogo au kutokwa na haja kubwa au kutokwa na upepo. Kwa hiyo mtu akitokwa na manii au mwanamke akitokwa na damu ya hedhi au na damu ya nifasi, huyu anakuwa amepatwa na hadathi kubwa, analazimika aoge ili awe tahara. Na yule ambaye atakayepatwa na hadathi ndogo, kama vile kupatwa yule ambaye atakayekuwa ametokwa na haja ndogo au na haja kubwa, anahukumiwa kwamba huyu ana hadathi ndogo. Kwa hiyo anatakiwa afanye nini? Atawadhe. Akishatawadha anakuwa tahara. Na yule mwenye hadathi kubwa naye akishatawadha anakuwa tahara. Kwa hiyo Sheikh anasema faman lam yatatahhar, basi yule ambaye hatojitaharisha min alhadath alakbar, kutokana na hadathi kubwa, kwa maana hajaoga, wal asghar, na hadathi ndogo, kwa maana hajatawadha, wan najasati, na najisi. Najisi ni nini? Wanasema najisi ni qadhrun makhsus, ni uchafu maalum, yamna'u biwujudihi sihhata as-salah, unazuia kwa kule kupatikana kwake kusihi kwa swala. An-najasa ni qadhrun makhsus, ni uchafu maalum, si kila uchafu, ni uchafu maalum ambao umeainishwa na sheria. Kupatikana kwa ule uchafu basi kunapelekea swala isisihi. Kwa Sheikh anasema ambaye hatojitaharisha na hadathi ndogo na hadathi kubwa na najisi, fala salata lahu, mtu huyo hana swala. Yani kwa maana ya kiswali swala yake haitosihi. Kwa hiyo kuna mambo matatu ambayo Sheikh ameyazungumza. Jambo la kwanza, kuna mambo mawili, ni kujitaharisha kutokana na hadathi ndogo au na hadathi kubwa, na kujisafisha kutokana na nini? Na najis. Hadathi ndogo na hadathi kubwa, hapa yanaingia mambo mawili, kuoga na kutawadha. Najisi haifungamani na kuoga wala na kutawadha. Najisi inafungamana na kuondolewa tu basi, na itaondolewa ima kwa kuoshwa au kupanguswa au kwa kunyunyiziwa maji.